Anafua.
Yaani baby mimi naogopa mwenzi, yani nisikufiche naogopa.
Sasa nakupa nini? Si nimeshakwambia yupo. Wameenda beach kujiachia na sisi tujiachie leo mno. Unaonaje? Alafu hujachukua tangu kubadilisha bwana.
Sijabeba.
Sasa unajua tunakuja kukaa nini leo kutwa nzima afu ngoja beba kwa nini?
Ndio sijabeba, najua tu nakuja na kuondoka.
Basi ndio uchukulie.
Sawa, chukua.
Utaziweza nguo za mke wangu.
Ya mke wako tena?
Kumbe viwango gani sasa? Ah, wewe na. Speak. Taka leo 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 leo. Unajua tena.
Sawa. Nguo ya mke wake. Kwa mfano hapa akitokea sijui ya hata itakuwaje yani. Tume. Haya. Ngoja tuangalie mwisho wake.
Na, oh, na, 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 oh, oh. Mashallah, mashallah, ya habibi, mashallah, mahaba, mahaba, ya habibi, mashallah, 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 ya habibi, mashallah, mahaba, mahaba, ya habibi.
Karibu mami. Have a seat.
Asante.
Sasa hebu angalia hicho. Ana wewe mtu wenyewe. Inakuingia. Maana mami wewe farasi. Kwa hiyo
Kinaniingia
basi fanya. Kangu yupo. Leo ni siku yetu kujiachia mkao.
Sawa, asante, lakini chumba chako kizuri umejitahidi.
Sisi kazi zetu sio wanyonge. Kweli mnyonge, lakini unapolala kidogo pale pazuri kidogo, unajua?
Sawa, asante, ila baby, siku hizi nikikaa yani silali kwa amani.
Ndio.
Nikikaa tu na nikiona tu meseji zako yani nazidi akili yangu inanichanganya. Hivi baby unanipenda kweli tu unataka unichezee uniache?
Yaani kiukweli nakupenda, nakupenda. Unajua nakupenda? Nakupenda sana kweli.
Kweli.
Kabisa.
Maana nyinyi wanaume mnazingua. Pengine umegombana na mke wako tu kidogo ajifanya unataka kuwa na mimi na mahusiano, baadaye unarejea na mke wako na kana mke wako, mimi hapa naanza kuteseka na ume.
Na kitu gani?
Si unajua mume wa mtu sumu.
Yaani kiufupi sasa hivi yani yule mke wangu yani hayupo, hayumo kabisa rohoni mwangu. Na kila nikikuona ndo nazidi, yaani ndo nazidi. Ndio maana mpaka ngoja nikufika tu kuingiza chumbani kwangu kweli. Nakupenda sana.
Sawa baby, nimekuelewa. Ila naomba kitu kimoja, naomba uchague jambo moja tu.
Ode. Ode, ode, ode.
Ndio, karibu.
Vipi mzee?
Na salamu alaykum.
Kama siku babu yangu.
Nzuri sana.
Mema.
Wema.
Ambao umekaa ndani utoke nje sasa na mjukuu wako nimekuja kukufuata.
Sasa ilikuwa nataka nitoke nje nikujue kwanza.
Haya.
Na sija kujua nitoke nje vipi kama jambazi je?
Sio ushaniona tayari?
Nishakuona tayari.
Naam babu yangu.
Naona umependeza. Wapi tena?
Ah, leo ilikuwa ni lime lakini naona hali ya mvua mvua, kwa hivyo nakwenda mjini kidogo.
Sasa babu, wewe ushavaa umependeza. Mazingira hapa nyumbani mbona yako hivi? Au ndo bibi hayupo sasa hivi?
Mazingira ndio bibi hayupo.
Ah, bibi ndo hayupo eh? Sasa babu, mimi najua naenda mjini. Lakini nina jambo la muhimu ambalo nataka tuongee.
Aiza mimi hapa au mke wako.
Kiukweli nakupenda sana. Yaani mimi nakupenda kuliko unavyonifikiria yani. Unajua pochi nakupenda pesa? Yaani mimi ndo ninavyokupenda wewe sasa.
Najua. Kweli.
Kabisa yani.
Na mimi nakupenda baby.
Nakupenda pia.
Asante.
Yaani mpaka umefika tu kuingiza ndani mwangu kweli. Kwanza mimi nipo tayari kwa lolote litakalotokea kwa sasa.
Kweli.
Kwa ajili yako.
Nitafurahi lakini mke wako yani mkali sana anazingua.
Je, ukali gani bwana?
Mimi naogopa mwenzio.
Kwa sababu hii nyumba mimi ya kwangu unajua. Yeye akifanya chochote mimi nafahamu namtimua.
Kweli.
Ah. Tunaanza nini sasa?
Basi mimi ninachoomba, naomba uache hiyo kazi, uachane naye. Mimi niko tayari kuwa naye kwa hali yoyote ile. Nitakutafutia kazi, kila kitu kitakaa sawa baby. Alafu mimi na nyumba yangu kama nilivyokuambia naishi peke yangu. Naishi kwangu mimi na dada tu wa kazi.
Sio tatizo, lakini si unajua mimi bado mshamba.
Ehe, usijali baby, kila kitu kitakaa sawa. Yaani usijali baby. Wewe njoo wewe, tutaishi pamoja.
Basi sawa.
Ukiona mke wako umuelewi, mimi naambia unataka kumwacha.
Kabisa mimi simuelewi. Na simtaki, yaani unajua mimi simpendi yule. Yaani mimi simpendi yule.
Kweli. Ehe. Baby, maneno unayoongea.
Yaani nikimuona anatoka basi langu narizika. Najua nakuja kipenzi changu kabisa.
Baby bwana.
Nakwambia.
Basi tuishi pamoja, uje nyumbani tuishi pamoja. Mimi niko peke yangu kabisa kama nilivyokuambia.
Sawa mimi. Tuzo tukale basi.
Sawa.
Yaani jambo hatuwezi tukaongea hapo tu babu. Lazima tutoke, umefika umekaribisha nje tu hapa.
Sasa hata haja yako nikurudishe.
Kae ndani tuongee ndio babu.
Ah, sawa. Ndani.
Ah babu, sasa ipo ndani.
Ah, karibu.
Ah.
Karibu ndani.
Sasa babu, mji kwa kule mtu mjini mpaka kuja huko kijijini. Kwanza maisha huko magumu. Sawa eh? Mjini maisha magumu. Kwa hiyo nimewaza, nimefikiria, nimeona bora nikufuate wewe huko kijijini, unipe at least maarifa au nisaidie wazo lolote.
Haya, sasa maswala yako babu nimeyasikia. Lakini sasa babu, naona umenijia kijeuri.
Sasa babu jeuri.
Kwa sababu umechukua miwani umeweka hapa na miwani hebu ika chini afadhali ndio tusikilizane.
Sawa babu, si miwani tu.
Miwani.
Ah, hamna shida. Mimi miwani naweka chini hapa.
Na, oh, na, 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 oh, oh. Mashallah, mashallah, ya habibi, mashallah, mahaba, mahaba, ya habibi, mashallah, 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 ya habibi, mashallah, mahaba, mahaba, ya habibi, mashallah, macho yangu alonipa Allah, natamani ya kuone wewe tu.
Unajua uswahili tena.
Usijali.
Nivumilie tu. Ah.
Ah, bwana msitaki.
Mema.
Shemeji. Shemeji.
Eh, vipi?
Shemeji wapi? Ndio bana.
Oh, sikiliza. Vipi bwana?
Fresh.
Ndio.
Shemeji wapi?
Hem, subiri kwanza. Shemeji kwa nani?
Dorika.
Bwana ndio Shinyanga. Shemeji kwa nani sasa?
Si Dorika?
Ah ah. Baby, kula.
Bana baby, mimi siwezi kula.
Kwa nini sasa?
Ah, mna mimi siwezi.
Kwa sababu gani? Basi kunywa juice basi.
Ah, mna basi.
Ha?
Basi. Basi sitaki.
Unajua mimi nimeenda dukani kuhangaika kwa ajili yako.
Basi, baby unashinda kuni basi.
Abe, usimforce kama hawezi. Usimforce sasa.
Baby, yani sitaki kwa furaha nacheka kwa uchungu. Ili kitu umelitolea wapi jamani?
Kama umechukua mtaani hao. Mbona hujui?
Wewe cheka tu.